Imetokea kuwa kumbukumbu katika maisha yangu na haitosahaulika kamwe hadi nitakapoingia kaburini. Haya maumivu hayatoweza kufutika kwa hakika. Jina langu naitwa Steven. Nina umri wa miaka 28 kwa sasa. Ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa, huko vijijini. Kwa sasa nafanya kazi katika hospitali ya Pugu Kajiungeni katika kitengo cha vijana Dar es Salaam. Na kazi yangu kubwa ni uelimishaji wa vijana kupitia sanaa mbali mbali. Na baada ya kupambana sana katika wimbi la utafutaji wa maisha, nilifika mjini Dar es Salaam nikiwa bado mdogo sana, kama umri wa miaka 7 hivi au 8. Nikitokea huko vijijini kwetu mara tu baada ya kumpoteza mama yangu kipenzi sana. Tulikuwa shambani tukilima. Nakumbuka hiyo siku tulivamiwa na simba tukiwa shambani. Mama alijaribu sana kupambana na yule simba ili aweze kutuokoa, kwani nilikuwa mimi pamoja na dada yangu kipenzi aliyefahamika kwa jina la Recho. Mimi nilikimbia sana, nilikimbia mno, upande wa kushoto, upande wa kulia, lakini sikujua pia dada yangu ameelekea wapi katika kukimbia kwake. Katika kukimbia kwangu umbali mrefu kidogo, huku napiga kelele, mama nisaidie, mama niokoe. Hatimaye niliokotwa na wasamaria wema ambao walikuwa na gari yao wakitoka safari zao wakielekea mjini Dar es Salaam. Na waliponiuliza baadhi ya maswali, nilishindwa kabisa kuwajibu kitu chochote kile zaidi ya kububujikwa na machozi tu. Walionekana kuwa na huruma sana na mimi, na kwa kuwa walikuwa na safari zao na ukichangia umri wangu ulikuwa ni mdogo mno, walilazimika kunibeba, na hatimaye ndo ikawa mara yangu ya kwanza kufika mjini Dar es Salaam. Kutokana na wao kuwa na hali duni ya kimaisha, hivyo nilisoma kwa shida shida sana katika shule za kawaida tu. Siku zikakatika na hatimaye umri ukaenda kidogo. Nilihitimu elimu zote za awali, ila nilipofika kidato cha 4 sikufanikiwa tena kuendelea na masomo, kwani sikufaulu mtihani wa kidato cha 4. Hivyo nililazimika kuanza kazi ndogo ndogo za hapa na pale ili kutafuta maisha, huku nikiamini ipo siku nitarudi tu kuonana na ndugu zangu. Hapo haikuwa kazi nyepesi. Nilipambana na kila aina ya biashara, lakini mchezo wa kutafuta maisha sio mchezo mdogo mdogo tu. Hatimaye nilidondokea katika kazi za ujenzi, na huko katika kazi hizo sio haba. Kwa hakika haja kubwa ilikuwa inapatikana. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mafundi. Hapo mimi nilikuwa msaidizi tu. Mambo yalikuwa sio haba, vichenchi vilikuwa vinapatikana na marafiki nao wakaanza kuongezeka na kujitokeza mmoja baada ya mwingine. Pilika pilika zikaanza mitaani, nikatusua, ikavuka mipaka, nikaanza hadi kununua ngono kwa madada poa, wanawake waliopoteza dira katika maisha yao. Kwa kuwa nilikuwa na domo zege na sikupenda stress za mapenzi nilivyokuwa nasikia kwa wenzangu, vijana wenzangu na jamaa zangu kwamba kwenye mahusiano kuna stress nyingi sana. Sikuona tabu kununua na kumaliza haja zangu zote huko. Nikavuka mipaka, nikawa nalala nao mpaka asubuhi, na ikawa kawaida yangu. Nakumbuka siku moja ndo ikawa mwanzo wa donda ndugu langu hili nililonalo mpaka sasa na halitopona hadi naingia kaburini. Siku hiyo baada ya kutoka katika harakati zangu za kutafuta pesa mida ya jioni, nilianza misele yangu kama kawaida katika baadhi ya sehemu za starehe kama kawaida yangu, maana Nimeshakuwa jasiri, siwezi acha asili. Na ukizingatia nilikuwa nina muda kidogo sijakutana na mambo kama haya, maana sikufanya kazi karibia wiki 2 hivi kutokana na ugumu wa upatikanaji wa kazi. Basi bwana, nilimuona mdada mmoja mzuri sana sana, yani sana, akikatiza mbele yangu, na alichonifurahisha zaidi alinisalimia kwa sauti tamu sana, yani tamu. Utamu wa sauti hiyo ninaufahamu mimi tu na Mungu wangu, maana mimi ndiye niliyesikia. Basi hapo mawazo yangu yakahamia hapo. Niliweka bondi simu yangu kwa rafiki zangu, kwa kuwa nilijua kesho pia ninaamkia kazini. Hivyo nikapata 20,000 ukichanganya na nilichokuwa nimekipata kazini kwangu, nikawa kama na 35,000 hivi. Nikaona potelea mbali, leo lazima nikale utamu wa hili tunda, kwani pesa ni makaratasi tu. Basi nikaanza kumsaka yule dada.